Vipi? Naambia leo Allah awakubali wote yani. Najua leo tuko ndani ya Sanaa Sector TV na hii ni Sanaa Entertainment na mimi ni host wenu Yusufu, call me Jose Carlson. Day 1 tulichapa kwenye Sanaa Entertainment. Day 2 tukavuka Studio B Sanaa Sector TV. Leo ni day 3 tuko Studio C Sanaa Records. Na hapa ndo tunaichapia na hapa ndo tunaifanyia. Leo tuko kama Leo niko na furaha kwa sababu niko na my brother. Niko na mtu mkubwa in the house. Huyu anaenda kutupatia mastori. Ai, sijui kama mko tayari kujua ni nani. Niko naye mzee mzima, Papa Mobimbaye, mwite Jerry le Patron, mzee mwenye pamba, lakini leo amekuja vile ma design ma yo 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 yo, akasahau cap. Cap ni ile ya kuvaa hivi cape. Vipi Le Patron?
Mambo fresh kabisa bro.
Ukoaje bana?
Niko fiti kabisa.
Siku mingi.
Siku mingi sana lakini leo tumepatana kama kawaida, tunajua tu Mungu anajalia.
Kabisa.
Eh ba.
Kunaendeleaje huko nje?
Nje wapi? Kwangu nje ama wapi? Unajua kuna nje mara mingi.
Huko mahali umekuwa, mahali umekuwa.
Nje hapa Oh, mahali nimetoka. Watu wako wazima, kila kitu fresh kabisa, shughuli za hapa kule hivi tunaendelea pole pole, mambo fresh.
Hapo sawa. Familia?
Familia kama kawaida tunajua tu lazima iweke vizuri.
Kabisa.
Yeah, hatupendi kusema sisi kama wasanii lakini mimi lazima niangazie tu pale hivi niseme yani familia lazima kitu ya kwanza.
Okay.
Kama Papa Gifted alikuwa wakati Papa Gifted alisema familia, Mungu anakuja wa kwanza. Ya pili familia, alafu ya tatu tunaenda ministry sasa. Huduma yani pale. Kwa hivyo familia wako fresh.
Kabisa manze. Huyu ni Jerry le Patron ndani ya Sanaa Entertainment. Na mimi ni wenu host Jose Carlson. Nitafute kwenye mitandao ya kijamii na usisahau kusubscribe hapa chini kwa Sanaa Sector TV ndio upate updates na story kibao ambazo zitakuja. Nitakuletea story mingi mingi, niko nazo mingi, nitawaletea zote. Saa hizi tena tunarudi kwa Jerry le Patron tujue mengi zaidi. Le Patron, imekuwa ni muda sana kabla tuongee labda kwa interview ama nini. Wewe ni mtu unapiga kazi sana na ni mtu wa bidii sana, mimi nakuelewa sana. Unaona? So muziki ulitoa Autorite. Autorite bana, video ni hatari bana, video hatari bana.
Authority pale. Shukrani sana, Mungu anasaidia.
Wimbo wenyewe hatari bana.
Asante sana bana.
Leo nataka kuambia tu watu waziwazi, usiwafiche kwamba uko na V8. Tuliona kwa Autorite.
Ah, hiyo lazima niwaambie sasa.
Uko nayo kabisa na mimi niliona. Ama kunaenda aje? Waambie leo wasiseme ati mimi na niko na vitu zangu nasema. Waambie.
Kwa kamera gani ile ama oh hii ama kamera?
Hii hapa.
Okay. Kwa mafans wangu pale nje najua mmeona Autorite. Kama mjaona Autorite vile Carlson anasema hapa, fika pale YouTube kwa channel yangu Jerry le Patron Official uweze kuona hiyo Autorite. Kwa hivyo hivi yetu venye nimeambiwa sasa. Nimesema nielezee, nimeambiwa nielezee ukweli kuhusu hiyo V8. V8 kusema kweli Le Patron tumebarikiwa kama vile mnaona. Le Patron ni mtu wa Mungu, amebarikiwa. Kwa hivyo ukikaa ndani ya Mungu lazima ubarikiwe. Huwezi kuwa mtu msoto msoto hivyo hivyo. Kwa hivyo V8 niko nayo na sio V8 tu. Nina magari mengi sana yani Mungu amenibariki. Na kwa video zangu mingi ambazo zinakuja mtakuja kuona hizo magari zangu ambazo nimewaambia niko nazo. Nina magari mengi sana. Lakini kwa saizi acha tuongelee mambo na V8. V8 iko Mr. Carlson.
Hey!
Hiyo V8 ni yangu.
V8 Nilistuka bwana.
binafsi. Ndio hivyo sasa na bado hujapigwa na butwa.
Ah, bwana mimi ninaomba tu ninunulie pikipiki.
Nilistuka, nilistuka.
Pikipiki tu.
Sema ingine.
Mimi nataka tu pikipiki. Nibandike majina yangu yote mpaka kwa tai. Ah, sishikiki bwana.
Shida walio na pikipiki lakini ni sawa tutanunua.
Pikipiki.
Haina shida.
Nikomboeshe mtu anipeage 300.
Hakuna tatizo lakini sasa lazima tuweke agreement kwanza. Hiyo pikipiki ita benefit aje pia mimi basi. Kwa maana hakuna mkono mtupu ulambu yani. Ita benefit vipi?
Awe ni mwana biashara bwana, mimi nataka unipatie tu ninunulie, uniambie ndio hiyo. Nikitaka kuuza niuze.
Tutaangalia maneno, tutaenda kaa chini na mama pale pole pole, tuangalie maneno pole pole.
Ai, hapo sawa bana.
Tuone namna gani. Lakini V8 iko. Mafans wangu mkae mkijua V8 iko.
The fans
Na sio V8 peke yake vile nimesema.
ni kama muziki unalipa. Bwana, mimi nimejaribu ujinga. Ujinga pia si mbaya. Niko hapo kwenye TV, Tunaendelea na ujinga. Wacha ning'ang'ane nione kama hata mimi Vitz tu nitatoboa. Lakini nitawaambia.
By the way, nilikuwa nikuulize, naona anafanana na wewe sana. Kumbe ni Kaleson huyu.
Huyu
Enyewe na ujinga kweli. Sasa ulikuwa unafanya nini hapa sasa? Acha nikupatie interview pia mimi basi.
imenilemea bwana. Natafuta chumba cha mtu mmoja.
Ehe.
Ndio
Chumba kisicho na wengi. Kiingia ni mtu mmoja peke yake ndani.
shughuli ndani. Hapo sasa.
Fresh kabisa.
Watajua hiyo ni episode inakuja ya kipindi.
Naona utanunua V8 pia.
Kabisa bana.
Utanunua V8.
Lazima tununue V8 bana.
Ehe.
Ni talanta. So Jerry le Patron, muziki unakupelekaje so far?
Muziki unanipeleka vizuri kama kawaida, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii kipaji. Muziki sio mbaya, ingekuwa inanipeleka vibaya ningekuwa nimeacha zamani sana. Na pia saa hizi nimetoa autorite, watu wasifikirie nimenyamaza, kuna muziki mingi zinakuja ziko jikoni.
Okay. So na kazi pia unajua lazima nikuulize kwa sababu unajua watu wanafikiria labda Jerry anafanya muziki peke yake. Mimi najua, waambie unafanya kazi gani nyingine?
Okay. Le Patron ni mtu wa biashara, ni mfanyabiashara. Le Patron ni mtu amebarikiwa. Le Patron ni mtu wa ako na malori. Sio V8 peke yake, Le Patron ana supply building materials. Ukitaka kujengewa pale nyumba safi kabisa hivi, yani unaitisha material pale Le Patron anakufikishia vizuri sana.
Okay.
Na biashara zingine tena tuko nazo kando kando, tumeandika vijana wengi. Yani tuna ndoto za kusaidia vijana zaidi na zaidi.
Mungu anasaidia.
Lakini kwa saizi kuna kadhaa ambao tumewapatia kazi pale kwa kampuni. Mambo iko fresh tu.
Kwa hivyo unasema leo nikitaka mchanga Le Patron, nikitaka mawe Le Patron, kokoto Le Patron, na nikitaka kuhama usiku landlord, naona
Piga Le Patron si mbaya. Tuangia. Tuangia. Ukitaka kuhama sasa hiyo lazima tena tuchunguze kwanza. Juu nilikuwa najua utauliza hapo.
landlord
Juu unapenda kuhama sana. Nimekuona umehama mahali fulani juzi. Siwezi sema, siwezi taja ni wapi.
yes.
Nyinyi maselebu mtaki kujulikana mnaishi wapi nyinyi.
Ni landlord.
Lakini sasa tutajua tu maneno. Kwa hivyo ukitaka kuhama usiku hiyo lazima usiku tuhamishange watu.
Okay.
Lazima ama kama tutakuja kuhamisha lazima ukuwe umetuma barua yani nyingine hatari sana. Lazima tuchunguze kwanza unahama usiku kwa sababu gani.
That's good, man. This nigga is very kizungu nayo.
Yeah.
Hiyo ndo maana ni ya Kiswahili. Tukibadilisha kwa kizungu tunafunga mpaka station inafungwa yote.
Kizungu tutaki bana. Kizungu tuachie wale bana.
Kizungu tunajua ni kizunguzungu tu na kizungumkuti. Ndio hivyo sasa. So Jerry le Patron, umesema kuna mambo mingi nakuja hapo mbele, watu wategee tu.
Mambo makubwa yanakuja hapo, sio mchezo.
Leo mimi sitaki hata tuongee sana, lakini niko na kitengo nimeanzisha leo hii, na wewe ndio mtu wa kwanza. Na hiki kitengo kinaitwa Tano Takatifu.
Tano takatifu.
Tano Takatifu.
Hapo kwa takatifu kwanza, tuendelee.
Tano Takatifu ni kwamba lazima uchague kitu kimoja. Mimi nakuuliza kitu, wewe unachagua moja. Hakuna kudanganya. Ndio maana ni takatifu.
Ai.
Sasa lazima uende straight to the point.
Unaniweka kwenye mtego bana hapo.
Straight to the point.
It's okay, mimi nani kwani?
Usipite, usipite, usipite. Chagua moja. Straight to the point. Uko tayari?
Always niko tayari.
Niko na maproducers wawili, number one. Niko na maproducers wawili. Hiyo ni swali ya kwanza. Mmoja Mavo on the beat, mwingine ni Diko Sound. Unamchagua nani?
Hapo sasa ndugu yangu anaweka kwenye mtego yani.
Chagua moja, tano takatifu.
Lazima nichague mmoja.
Tano takatifu.
Siwezi toka na wote wawili.
Chagua moja, tano takatifu.
Ah, hamna bwana, hamna mtakatifu hapo, hakuna mtakatifu hapo.
Tano takatifu bwana.
Producer wote wakali.
Ni sawa, mimi najua. Saa hizi uko na kazi unataka kufanya naye saa hii saa hii. Chagua mmoja mwenye unaweza pea kazi hata kama ni mbili hivi, chagua moja tu.
Hapo siwezi sema. Ah, hiyo hamna. Hamna cha utakatifu hapo bwana.
Umekataa.
Hamna.
Kwa hivyo wewe si mtakatifu kabisa.
Wote fresh. Ah, hamna kitu kama hiyo. Yaani kunia kwenye mtego bana.
Wewe basi amekataa, yeye si mtakatifu.
Unajua tuko ulimwengu, tunaishi ulimwengu hapa na hao watu bana.
Leo hii ika happen situation imekuwa ngumu. Lazima uchague mtu mmoja. Wife ama mama?
Yenyewe kweli takatifu hii. Lakini hapo unajua wote watakatifu hao basi. Wote ni wa maana kwa maisha.
Chagua nani? Wewe chagua mmoja. Chagua mmoja. Leo hii mambo imekuwa ngumu.
Ah, sijibu hiyo.
Mama anakuambia unanisikia?
Ah, bana.
Bibi na yeye huku unasikia? Utachagua nani?
Kama kitu hapo naweza kusema hivi, kuna vile nilianza nikasema Mungu wa kwanza, familia wa pili. Na familia sijasema ni bibi ama mama. Kwa hivyo hao wote wa maana sana kwangu. Siwezi jibu hapo.
Okay. Hiyo naona umenipiga chenga lakini fresh tu.
Siwezi.
Kuna wasanii wawili, kila msanii ako na ngoma yake, nataka ufanye collab na yeye, lakini lazima ufanye tu collab moja peke yake, si zote mbili. Lazima ufanye tu collab moja peke yake. Niko na Mr. Seed na niko na Floyd Believer. Unafanya na nani?
Hey, hey, hey. Zimebakia ngapi sasa? Hizo nyingine ya tatu hiyo.
Hiyo ni ya tatu.
Hey, na hizo zingine zinakaa namna gani sasa? Ni sawa tu.
Hiyo ni ya tatu.
Kuna Floyd Believer, Mr.
Na kuna Mr.
Seed.
Seed.
Unajua wote wawili wa manjoria zangu hawa, mabeste zangu mbaya sana.
Lazima ufanye collab na mtu mmoja.
Eh, Mr.
Chagua mmoja.
Seed, Floyd Believer. Sina depend basi ni ngoma gani nafaa tufanye basi.
Ziko wewe mwenyewe umezisikiza sasa hii, sasa tu imagine umezisikiza na wewe mwenyewe sasa uko kwa ile ya sasa, chagua mmoja.
Kwa hivyo nimeambiwa Mr. Seed, Floyd Believer. Ai, tutoke hapo bana.
Yaani mpaka saa hizi.
Wote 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 ni ndugu zangu wao bana. Siwezi wote ni ndugu zangu bana. Sitaki kuchoma.
Na lazima ufanye moja.
Na tutaunganisha collab.
Siko ubaya, siko ubaya.
Tutaunganisha collab, si ngoma moja nafaa tufanye.
Yeah.
Tutaunganisha collab wote tufanye ngoma moja. Si ni sawa?
Ah, sasa lakini wewe unaona ruka maswali bwana.
Ama vipi? Ah, hamuna hiyo tano takatifu yako pelekea nani Mr.
Ni sawa, ni sawa.
MK. Mr. MK pale producer. Mimi hapana.
Bwana huyu jamaa ameshindwa kujibu maswali bwana. Ai, mboga kabisa. Mimi hapa naulizwa sijui na najibu tu.
Mm. Ah, hamuna.
Najibu tu. Kesi baadaye.
Hamuna. Sitaki watu mimi.
Aya, sawa. Leo hii Mungu amekutunuku malaika, msichana mrembo shwari kwa jina, na mmeoana leo hii, leo hii tu ndo mmeoana. Huyo msichana kwa jina Mima Shafi, kitu gani utamnunulia kwanza mkifika home ama hata before mfike home, nguo ama chakula
Nguo ama chakula?
kama zawadi, utamnunulia nini? Kitu tu yenye unaona inaweza mfurahisha, nguo ama chakula. Mima Shafi.
Hapo ita depend kwanza. Kwanza umesema nimemchumbia kama leo hivi.
Ah, leo ndo mmeoana, leo hii sasa ndo mnaenda nyumbani sasa leo. Leo sasa ni bibi yako mkiingia kwa nyumba, mke, bwana.
Chakula unajua amekula siku mingi kwao. Na nguo sijai mnunulia mimi. Namnunulia nguo kwanza. Juu chakula amekula mara mingi na tena kwa nyumba maisha nishafanya shopping pale.
Okay.
Ako tu fresh. Mavazi apate.
Hiyo tu peke yake ndio umejibu ndugu yangu.
Mavazi apate.
Haya.
Eh.
Leo hii swali la mwisho. Leo hii hali ikiweza kuwa ngumu, umeambiwa chagua tu moja peke yake. Hauna nafasi nyingine. Uko na nafasi mbili, lakini lazima uchague moja, mwingine achukue hiyo ingine. So lazima usacrifice. Umeambiwa uchague usanii ama udereva.
Kuna moja bora hapo.
Umeambiwa uchague usanii ama udereva. Chagua moja.
Hey! Wetu Mr. Kaleson mwenyewe yani. Dereva usanii. Dereva wa nini bwana? Ndio mimi dereva tu naendesha gari yangu pale. Dereva wa nini?
Dereva ya kufanya kazi.
Fanya kazi ya driver, driver.
Sasa tuseme kama vile umesema una supply, una supply materials.
Nina malori zangu pale na supply material. Okay.
Sasa leo umeambiwa uchague. Uendelee kusupply ama uache kusupply uimbe, ama uache kuimba usupply.
Kitu cha kwanza tukikuja hapo kwa hiyo swali umeniuliza, usanii ama kuimba kwangu, hiyo ni talent. Mimi sikujiita.
Ndio hiyo.
Sikujiita. Kumaanisha hata nikisema niachane na usanii ama kuimba itakuwa ni ngumu sana. Bado nitajikuta tu bado nafanya hiyo kitu. Lakini mambo na udereva, hiyo ni kitu nilijifunza, sikuzaliwa nacho. Ni ujuzi tu nimejiongezea sasa polepole tu hapo hivi. Kumaanisha naweza sema basi nimeacha usanii, naweza idanganya kidogo basi nimeacha usanii, lakini nitakuja bado nitaimba. Naweza imba kila mahali popote, nikiwa kwenye nyumba pale, nikiwa wapi kwa shughuli zangu nini. Kumaanisha basi wacha tufanye nini? Hapa hizo zote ni muhimu. Lakini
Umeshachagua tayari kulingana na explanation yako, utaenda tu na usanii.
bado sijamaliza. Unanikata kwa nini sijamaliza bado? Najaribu kuleta kinagobaga ndugu. Watazamaji pale waelewe, mafans wangu. Iko namna hii. Usanii na udereva yote ni muhimu. Hii udereva mimi naifanya kama kazi ya mapato yangu. Elewa?
Kama ama ni kazi ya mapato yako.
Ni kazi ya mapato yangu.
Basi.
Ni biashara hiyo. Lakini usanii ninakuza talanta yangu na naifanya pia kama hobby pale pole pole. Na pia nataka kuelimisha watu kwa jamii, kwa maana nyimbo zangu ukizisikia zinaelimisha watu, zinaleta watu kwenye Pole pale. Kwa hivyo zote ni muhimu, ndugu yangu.
Unachagua moja, chagua moja bwana, tusisumbuane tena, ndio tunamaliza interview. Chagua moja, tuache kusumbuana.
Haya, kwa sasa basi nitatoka na usanii mimi.
Unachagua usanii.
Nitatoka na usanii, wacha mambo ya nini ikae basi.
Msanii alisema maisha, na ndio msanii alisema maisha finje finje.
Nitairejesha tu bado pole pole baadaye.
Mr. T nakataa. Hiyo ni wimbo wa Mr. T. Msanii amechagua usanii akaachana na kazi ya udereva. Hii ni Sanaa Entertainment ndani ya Sanaa Sector TV. Usisahau kusubscribe hapa chini na usisahau kunifollow kwa mitandao ya kijamii. Jose Carlson, nifuate kila mahali. By the way, niko na EP inaitwa Sawa EP. Itafute kwenye Boomplay, Tidal, Deezer, Shazam, Amazon, kila mahali, Spotify. Fanya challenge zako kwenye TikTok, Facebook, IG, kila mahali. Nimekuwa host wako Jose Carlson, ukipenda uniite Yusuf, na nimekuwa naye Jerry Le Patron.
MK on